Wanasema thanks God it's Friday. Karibu sana katika The Blackchair leo hii, Ijumaa nyingine nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa nayo. Frederick Bundala ndo jina langu. Karibu tuwe pamoja katika The Blackchair Show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama hii ya leo, kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank ambao wamekuletea. Hii ni akaunti ambayo kiukweli ina msaada mkubwa sana kwa wazazi, au sio? Kwa sababu katika haya maisha bana, hauna garantii kwamba utakuwepo siku zote ama utakuwa na afya siku zote, au sio? Linaweza likatokea la kutokea, na mara nyingi sana linapotokea tatizo wanaoathirika ni watoto, na wanaathirika zaidi katika masuala ya elimu na vitu kama hivyo. Sasa DCB Skonga imewekwa kwa ajili ya yako mzazi kuweka savings kidogo kidogo kuanzia 5,000 ambazo zitakusaidia pale ambapo utapata tatizo, basi DCB watachukua jukumu la kumsomesha mtoto wako hadi chuo kikuu au hadi pale ambapo umepanga kama mzazi mwanao aweze kufika. Ili kuweza kufaidika na huduma hii ama akaunti hii, tembelea matawi yote ya DCB kwa ajili ya kupata msaada zaidi ya kufungua akaunti yako, lakini pia unaweza ukatembelea akaunti za mitandao ya kijamii ya DCB ikiwemo Instagram pamoja na Twitter kwa DCB Bank TZ kufahamu zaidi. Karibu sana katika The Blackchair leo hii. Kuna mengi ya kuzungumza hapa, lakini la muhimu zaidi na kubwa kabisa ambalo ningependa kuanza nalo leo ni kuhusiana na mahojiano ambayo Alikiba aliyafanya Alhamisi hii katika kipindi cha XXL. Alikuwa akizungumza mambo kibao. Kwanza, kama ambavyo tuliripoti hapa SNS, ni kwamba amesainisha msanii mpya ambaye anaitwa Tommy Flavour, lakini vile vile ametambulisha tour iitwayo Unforgettable itakayoanzia Mwanza tarehe 29 mwezi huu. Kwa hiyo wakazi wa Mwanza, fahamuni kwamba mna ugeni wa King Kiba pamoja na crew yake nzima kwa ajili ya kuzindua hiyo Unforgettable Tour yake ambayo atakuwa akitembea pia na madaktari mbalimbali kwa ajili ya kusaidia changamoto za kiafya. Sasa miongoni mwa maswali ambayo yaliulizwa katika interview hiyo ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea wiki kama mbili zilizopita baada ya Diamond Platnumz kuwa amemwalika kwa mara nyingine tena katika tamasha la Wasafi Festival, lakini awamu hii jibu la Ali lilikuwa la hasira kidogo, na akazungumzia kuhusiana na penseli kwamba unaleta masuala ya kitoto, ambapo alisema usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu, sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha atakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Sasa akaulizwa kuhusiana na hiyo penseli kwamba vipi, kwa sababu baada ya hapo neno penseli likawa linatumika sana. Adam Mchomvu akamwambia hujapata idea ya kutumia penseli kama idea ya biashara, kuja na wazo labda la kutengeneza penseli za Alikiba na vitu kama hivyo. So akaelezea akasema watu tu walienda mbele zaidi, lakini kila alichokuwa anamaanisha ilikuwa ni lugha ya kufikisha ujumbe ambao alisema hapa namnukuu, usiforce kitu na usirudie kitu wakati unajua kabisa unafanya mambo ya kitoto. Sasa utoto unaoleta watoto ndio wanafanyaga hivyo vitu. Ndio maana nikazungumza kwamba tusileteane mambo ya kitoto. Yaani wewe unaficha kitu alafu unajifanya kiko wapi, na unapokuwa ukweli umegonga katika sehemu husika, lazima njia ya kudivert ili ukweli wenyewe uende sehemu nyingine. So watu unaona kama wana ride kwenye penseli. Kwa hiyo alikuwa anaelezea tu jinsi ambavyo penseli anaelewa ilivyoleta tafsiri tofauti, lakini lengo lake lilikuwa tu ni kumjuza hasimu wake kwamba mimi sio mtoto na tusileteane mambo ya kitoto. Nilishasema kwamba siwezi tumbuiza katika hilo tamasha, kwa hiyo unaporudia kile kile inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo alieleza pia kuhusiana na jibu lile ambalo aliweka katika Instagram. Kuna jambo alilisema pia kuhusiana na nyumba, akamjibu Mchomvu kwamba ana nyumba tatu, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anawekeza katika mambo hayo. Aliulizwa pia kuhusiana na status ya Seven Mosha ambaye kwa kipindi kirefu sana alikuwa meneja wake, na akasema kwamba sasa hivi yeye na Seven wamegawana majukumu. Seven anashughulikia biashara zingine ambazo ni tofauti na muziki, na sasa hivi Kings Music uongozi wake umeongeza nguvu zaidi, na akawa anasema kwamba kama wataona kuna utofauti wowote katika maendeleo ya Alikiba, basi credit zote ziende kwa management ya Kings Music. Na akasema kwamba sasa hivi vijana wanampelekesha kweli kweli, yani wamekuja na force tofauti, ideas tofauti. Kwa hiyo tutegemee kuona Alikiba akiwa anaenda kasi zaidi kuliko zamani. Hilo amelikiri. Lakini akasema kwamba hajatoka Rockstar, bado yupo Rockstar, lakini uongozi ambao sasa hivi unaofanya kazi zaidi ni wa Kings Music ambao tayari pia imeongeza msanii mwingine. Alieleza pia kuhusiana na kwamba Fiesta kama unavyofahamu ni kwamba itafanyika Disemba 8 katika uwanja wa Taifa, na yeye akaulizwa tarehe hiyo hiyo vipi haingiliani na tour yake Unforgettable, akasema ameshukuru kwa sababu hiyo ni tarehe ambayo itakuwa open kabisa kwake, na bila shaka atatumbuiza pia katika Fiesta ya Dar es Salaam, kitu ambacho kikweli Clouds wanahitaji power ya mtu kama Ali kuweza kuchangamsha vile vile tamasha hilo, unaona eh? Kwa hiyo atakuwepo pia, amethibitisha hilo. So tusubiri Disemba 8 uwanja wa Taifa, Fiesta itakuwa vipi? Na kama ambavyo wametangaza ni kwamba viingilio vimeshuka kidogo, kiingilio kuanzia shilingi 3,000 ambayo unaweza kununua kupitia simu, lakini uwanjani pale mlangoni itakuwa ni shilingi 5,000, VIP shilingi 20,000. Bila shaka uwanja wa Taifa utapata watu wengi sana kwa sababu kiingilio ni cha bei ya kawaida ya kueleweka na mtu yeyote anaweza kuafford. Mimi nafurahi zaidi kwa sababu Disemba 7 itakuwa ni siku ninayosubiria pia kwa hamu. I mean, kabla hiyo Disemba 9, Disemba 7 ni siku ambayo pambano ninalolisubiria kwa hamu kubwa mno. Natamani siku zipae, kati ya Anthony Joshua na Andy Ruiz Jr. Hili litakuwa ni pambano ambalo limepewa jina la Clash on the Dunes ambalo litafanyika huko Saudi Arabia. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Joshua alishindwa katika pambano la Juni, alipigwa knockout na Ruiz Jr. ambaye alikuwa hategemewi kabisa atashinda pambano hilo, lakini kwa maajabu bwana, huyu Mexico akawa amemdunda Joshua, akamwangusha mara 4 katika raundi 7 ambazo walipigana. Kwa hiyo kila mmoja akashangaa, wanasema this was the biggest upsets ever katika history ya boxing. Pambano hilo lilifanyika Madison Square Garden. Sasa hili linalofuata sasa litafanyika Uarabuni huko Saudi Arabia. Kwa hiyo hilo nalisubiria kwa hamu kubwa kwa kweli. Wapenzi wa boxing tuko pamoja eh? Naelewa umuhimu wa pambano hili. Hebu nieleze katika sehemu hiyo ya comments, unadhani Anthony Joshua atachukua ama atarudisha mikanda yake iliyochukuliwa na Andy Ruiz Jr., mikanda ya WBA, IBF pamoja na WBO? Siku hiyo alinyang'anya mikanda mitatu. Waona jinsi ambavyo ilikuwa ni disaster. Kwa hiyo Disemba 7 pambano hili, Disemba 8 ni Fiesta. Udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Hii ni The Blackchair. Story ambayo imekimbiza wiki hii ilikuwa ni fujo ambayo Ebitoke alianzisha kule katika hoteli ya Protea baada ya kuivamia press conference ya Yusuf Mlela ambaye alikuwa pamoja na Hemed Suleiman wakitangaza kuhusiana na series yao. Kila kitu kilinaswa katika kamera, caught on camera, jinsi ambavyo Ebitoke alipoingia pale kwa kushtukiza, akaenda akachukua wigi la huyu msichana ambaye kwa sasa yuko karibu sana na Mlela, ambaye inasemekana ni mpenzi wake, japo Mlela maelezo ni mengi, hajasema kama ni mpenzi wake, lakini yeye binti amesema kwamba wana date. Tukio unalifahamu vizuri, lakini maendeleo ni kwamba tayari wamekwisha maliza haya kwa sababu waliitwa na chama cha filamu Kinondoni, wakawa wameonywa pale, wameombana radhi. Bila shaka ule ugomvi uliokuwa unafuka moshi unaelekea kuisha. Kitu ambacho haufahamu ni kwamba kule Zanzibar vile vile kulikuwa na ugeni mkubwa sana. By the way, kuna watu wa Zanzibar wakaniambia, Sky bwana, sisi huku wageni wanakuja kila siku, kwa hiyo ni kawaida. Wazanzibari wameniambia hivyo. Lakini ni kwamba Diamond Platnumz, Wizkid, Tiwa Savage pamoja na mwigizaji wa filamu kutoka huko Afrika Kusini Pearl Thusi walikuwa huko. Pearl Thusi alikuwa na issue zake, lakini Wizkid, Tiwa Savage pamoja na Diamond Platnumz walikwenda kwenye vacation, lakini pia Diamond, Rayvanny na Wizkid walienda kukamilisha video ya kolabo yao ambayo imefanywa, production imefanywa na S2Kizzy, halafu video director akiwa ni Kenny. Miongoni mwa models ambao wataonekana katika video hiyo, guess who? Ni Stella ambaye ni Beyonce anajiita ama alivyopewa jina na Yusuf Mlela. Hizi hapa ni video ambazo Stella alizishare katika Insta stories, lakini moja alishare katika feed ya kawaida, kimeonyesha akiwa amevaa hivi. Sasa nimejuaje kwamba Stella alikuwa huko Zanzibar? Kuna hii video ambayo iliwekwa katika peji mojawapo ya mashabiki wa Diamond Platnumz. Stella unamuona upande wa kushoto pale, hapa walikuwa wanakula chakula. Unaona wale mamodels ambao wataonekana katika video hii. Sio kwamba yeye ndio atakuwa like main model kwamba yuko na Diamond na nini nini. Yaani ni miongoni mwa video vixens ambao wataonekana katika hii video. Wako wengi sana, kina dada wengi sana wataonekana.
Katika hii video. Kwa hiyo inaonekana kwamba anaanza kupata recognition kwa sababu kushiriki katika video kubwa kama hii ya Diamond akiwa na Wizkid na Rayvanny sio kitu kidogo. Kwa hiyo Stella mambo yanakwenda vizuri na amekuwa akishare vile vile vijembe hapa. Kwa mfano katika hii kipande cha video ameandika, Zanzibar Beyonce tu ndio anaruhusiwa kutembea kitovu nje, wengine wote mashungi. Akaweka emoji tatu za kucheka na kusema ukiumia shauri zako. Kwa hiyo Stella ataonekana katika video hii yake Wizkid, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, miongoni mwa miradi inayosubiriwa kwa hamu kubwa sana, au sio? Kwa sababu I mean, Wizkid ni msanii ambaye so far hajawahi shirikishwa na msanii yeyote kutoka hapa Tanzania na ngoma ikatoka, au sio? Pengine kuna mtu labda ameshamshirikisha haijatoka, lakini kwa ile ambayo imetoka haipo. Kwa hiyo nadhani kama hii ikitoka, basi itakuwa ni ngoma ya kwanza kabisa ya Wizkid kushirikishwa na msanii kutoka hapa nchini Tanzania. Inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Tembelea akaunti yao ya DCB Bank TZ Instagram kufahamu zaidi kuhusiana na huduma zao, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na DCB Skonga, akaunti maalum kwa ajili ya kuweka akiba ambayo itakuhakikishia wewe mzazi kuwa na uhakika mwanao anasoma hata pale utapata tatizo. Tanasha bado yupo katika likizo ya uzazi, at least kwa sasa, kwa sababu bado hajaanza kufanya kazi rasmi kwa maana ya kutoa projects na vitu kama hivyo. Kama ambavyo unajua yeye ni mwimbaji, amekuwa akishare mipango yake na nini, na Alhamisi hii pia ameshare mipango mikubwa kabisa kuhusiana na EP yake hii ya Donna Teller. Sasa ameandika hapa, kama unavyomjua mzungu huyu, ameandika, "Gonna miss this relaxing period. I was on maternity leave cause she about to get hectic. I got the most aggressive team strategizing on my EP release. Expect the unexpected from those 5 songs and the collabos finna blow your mind. I myself am still in disbelief that I got to collab with them. When you got well established and successful artists in East Africa telling you this is going to be hit makes me feel so blessed and grateful." Sasa hapa anasema kwamba atakikumbuka sana hiki kipindi ambacho alikuwa likizo ya uzazi kwa sababu mambo yanakwenda kuwa mazito. Anasema ana timu kubwa ambayo ina mipango madhubuti kwa ajili ya uzinduzi wa EP yake. Anasema kwamba tegemea yasiyotegemewa kutoka katika nyimbo 5 na kolabo hizi ambazo zitawashangaza watu wengi. Anasema yeye mwenyewe wakati mwingine haamini kama ameweza kupata kolabo hizo na hawa wasanii wakubwa ambao anasema kwamba wamemueleza kwamba hiyo EP yake itakuwa ni balaa tupu. Anaendelea kusema, "Also expect a lot of growth for my previous songs plus the rest of my upcoming projects, but let me tell you all, a lot is on the way this holiday season." Hapa anasema kwamba tegemea ukuaji mkubwa kutoka kulinganisha na nyimbo ambazo nimezifanya nyuma, lakini pia akiongezea miradi mingine ijayo, na anasema kwamba mengi sana yatatokea katika msimu huu wa sikukuu. Anaendelea kwa kusema kwamba I'm about to fully experience being a mom to my lovely son with simultaneously working my ass off. Unaona eh? Kwa hapa anasema kwamba kitu ambacho kinategemewa pia kwake ni kuendelea kuwa mama kwa 100%, lakini pia akiendelea kufanya kazi kwa bidii kubwa. Anashare tu kile ambacho watu wakitegemee kutoka katika EP yake ambayo aliwahi kueleza kwamba ina jumla ya nyimbo 5, kuna kolabo na wasanii watatu, wasanii wawili kutoka nchini Kenya na msanii mmoja kutoka East Africa. Alafu 2 amefanya yeye mwenyewe na aliwahi kutuonjesha baadhi ya nyimbo zake. Kwa hiyo amekuwa akiweka nguvu nyingi sana katika hii EP na ni kitu ambacho anakichukulia kwa userious mkubwa sana. Tumalizie na habari hii ambayo inamhusu mbunge wa Kigoma Kusini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Husna Mwilima, ambaye aliweka ama alikaa katika headlines baada ya kuwakosoa, kuwaponda wahudumu wa shirika la ndege nchini ATCL akisema kwamba hawana mvuto kwa wateja. Alhamisi hii Novemba 14 ameomba radhi kwa kauli hiyo, akasema nilifanya hivyo kwa kutaka kuboresha shirika letu la ATCL, lakini kwa kuwa inawezekana kwa namna moja ama nyingine Nikawa nimewakwaza Watanzania wenzangu, hasa wanawake. Naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kuomba radhi kwa kauli yangu niliyotoa bungeni. Na Spika wa Bunge Job Ndugai akamsifia alichokifanya ni kitendo cha kiungwana. Aligundua alichokisema labda kimekuwa sensitive sana, hivyo basi akaomba radhi kwa wale ambao aliwakera. Na hiyo ni kauli ambayo ilikuwa na hisia tofauti. Kuna wale ambao walimuunga mkono wakisema kwamba shirika halina wahudumu wenye mvuto, lakini pia wapo ambao walimkosoa wakasema kwamba wapo mbona wenye mvuto na vitu kama hivyo. Lakini shirika lenyewe pia lilikuja likasema kwamba wahudumu wa ndege, sifa kuu ya kupata ajira sio mvuto, bali ni elimu pamoja na vigezo ambavyo vinakubalika kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho huyu mheshimiwa amesema ndio hivyo basi, wamwie radhi. Nakushukuru sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Mimi naitwa Frederick Bundala, asante kwa kuwa nami. Tukutane tena Jumanne kama kawaida katika The Blackchair kuangalia kile ambacho nimekusanyia katika wiki husika. Kwa heri.